Odi. Odi. Odi huku.
Huyo ni nani?
Lensa.
Madam, karibu.
Asante.
Eh, hey.
Habari ya kushinda.
Mungu ameleta. Mungu amekuleta hapa.
Habari ya kushinda.
Mzuri sana.
Oh, mi ni rafiki wa Lensa.
Unaitwa nani?
Naitwa Queen.
Queen. Hey, Queen.
Mm.
Queen of Queen mwani wapi?
Mimi?
Of England.
Hapana.
Uko na America night.
Asante.
Na kumbe Lensa ako na marafiki wazuri.
Mm.
Mm?
Na huyu Lensa hayuko? Hayuko?
Lensa yuko.
Ah.
Alienda tu nyumbani kidogo, but sasa si unaweza kaa tu. Mm?
Ay, saa jana ndo tuliongea naye, kwani ameenda?
Alienda tu amemaliza one week.
Ah.
But usikuwe na wasiwasi. Kutengenezee kitu kule alafu utulia tu, umetoka mbali?
Nimetoka mbali kidogo lakini sasa kama hayuko mimi si nitarudi tu.
Mm. Ah, si Lensa sasa yuko sasa una nini?
Ah.
Eh?
Kama rafiki yangu hayuko, yeye ndo nilikuwa nataka kumuona.
Ah, si mimi ukimuona umeniona, si mimi ni bwana yake.
Hapana, huyo ni rafiki yangu.
Si utulie tu atakuja, bado hajarudi sahi.
Eh.
Ulikuwa unataka kumwambia nini?
Kuna tu story nyingine tulikuwa tukishughulika naye.
Oh, na hiyo stories tunaweza discuss. Kwani unaogopa nini?
Kweli. Mi naye hapa.
Si ukuwe free, usiogope.
Mi kama Lensa hayuko mimi naona tu nikienda.
Hapana, sasa unajua najua hizi vitu madam watu wana, unajua sisi ni watu wakubwa.
Najua.
Najua Lensa pia anaweza kosa kukua alafu tunajipata tu. Tunajipata tu kwa hiyo hali. Mm? Si utulie tu. Eh?
Nimetulia lakini sasa mi naona acha mi niende, nitarudi siku ingine.
Hapana, wacha unarudi kufanya nini?
Unajua kama hayuko sasa mi hakuna kitu nitafanya hapa.
Si hata si sasa yeye hayuko siku hata sitamwambia ulimtafuta, tutamtafuta siku nyingine.
Nitarudi tena.
Kwani uelewi? You don't understand.
Mi kama rafiki yangu hayuko acha tu niende. Nitarudi siku ingine.
Zinataka uorganize kitu fulani.
Kitu gani?
Si uorganize tu kidogo.
Nini hiyo?
Hutaki kusikia. Hutaki kusikia vile Lensa usikia. Kwani uelewi madam? Si cheki, si ukuje huku kwa nini? Eh?
Mi naye. Unajua huyu ni rafiki yangu huyu.
Ah, wachana na urafiki. Urafiki hata nini? Hata Judas alikuwa rafiki wa Yesu. Akapewa tu 30 bob. Wewe sasa nakuwa nini urelax kidogo ndio uende baadaye.
Hapana, acha nimpigie.
Ona, cheki, ona, kuja tu hapa tu.
Hapana, acha anampigia tutaongea naye.
Eh? Ona madam, unaenda wapi? Unampigia nini?
Acha nimwambie
Si uingie hapa, si unajua tu Lensa yuko na eh? Si ukuje hapa tukae kwa bed.
Hapana. Acha tu nitakuja siku ingine.
Kwani sasa siku ingine aje?
Hapana.
Si organize tu mara moja, cheki, kuja. Kuja usitamwambia Lensa.
Hapana. Unajua, acha nikwambie. Unajua huyo ni rafiki yangu na mimi sitaki mambo mengi.
Kuja, wacha ku waste time madam. Mimi unajua si wasting time.
Hapana. Huyo sioni kama mi nilikuja tu kumwona Lensa na ni kuna mambo yetu.
Sasa uwezi. Kwani ulikuja kufanya nini hapa? Na kama umepata yuko, si usikie mtu umesikia umepata.
Si ndo nimekuambia nitarudi sasa kama yuko.
Sasa utarudi kufanya nini?
Sasa kama yuko sasa nitaongea naye aje.
Si uongee na mimi, sinakwambia kitu nataka umuongeleshe na unakataa.
Acha
Si ukuje hapa.
sasa hapo nitakuja kufanya nini jamani? Najua ni rafiki yangu sijampata.
Kama huwezi kuja hapa si utoke uende basi. Kwani mimi ndio ulikuja kuniona?
Mi sasa si nilikuja.
Unakuja hapa na unajua Lensa yuko, unakuja hapa na nguo yenye inaone kuonyesha hapa alafu unaniambia nini? Wacha kunipima akili.
Kwani kumekuwa na shida tena?
Usinipime akili mimi. Unapima nani akili?
Hapana, mi pia hata huwezi sio lazima nikuja hapa.
Unakuja kwa nyumba ya mtu alafu unaanza stori za kumchokoza hapa alafu unasema nini?
Kwani mi nimekuchokoza?
Mbona unakuja hapa na unajua Lensa yuko?
Sasa si niliongea naye.
Si mimi ndio mwenye hii nyumba, nikikwambia kitu fanya usiufanye. Wacha kuniletea mdomo, toka kwa hii nyumba uende mahali unaenda.
Sasa unataka nifanye nini sasa?
Nakwambia ukuje hapa usikii.
Sasa hapo nakuja kufanya nini?
Si ukae hapo umungoje, kwani mimi nitasinda hapo nikikwambia?
Si nimekaa hapa hata kama narudi saa ngapi?
Unakaa, hiyo ni kiti yako, hiyo ni kiti yako. Bwana wako alinunua hiyo kiti. Hiyo ni kiti yako.
Mimi sijui.
Wacha kuniletea mdomo mimi.
Kwani Lensa anakuanga na bwana mwenye anakaa hivi kweli?
Anakaa aje? Anakaa aje? Unadhani hiyo mkia za farasi umeweka kwa kichwa zinafanya hata ufikiri?
We.
Unaniambia nini wewe? Unaniambia nimekaa aje? Hizo nguo umevaa zimeraruka raruka, unakuja nayo hapo unadhani sasa nitakunini?
Kama mnataka kunyang'anya mtu bwana, si unasema unanyang'anya, si useme.
Sasa nani amekwambia mimi nataka kumnyang'anya bwana?
Si mimi ni mtu mkubwa, wewe ni mtu mkubwa, si useme nimelenza yuko nataka ni.
Sasa kama nimekataa kukaa hapo ndo unaniambia hizo maneno zote.
Si ni story Lensa anawapiganga vile ni story anawapiganga vile mimi ni mzuri kwa bed.
Mimi siwezi ndo nakuwa nani wewe?
Ai, si ndio maana.
Mi hata nikipewa bure siwezi chukua.
Kwani nani ajui Lensa yuko? Akwenda huko.
Hata nipewe bure mpaka niongezewe gunia moja ya unga siwezi chukua.
Acha kuniletea mdomo. Nyinyi ni watu, mimi nilikuwa nakupima tu akili, watu mnanyang'anya watu mabwana.
Asiwezi.
Umeshasikia fununu yangu sio ni mzuri.
Mimi si cheap. Unadhani kama ni mimi ni wale wasichana wengine wenye wanakuja na wanaingia tu box hivyo hivyo?
Wacha kuniambia midomo, box gani?
Siwezi.
Hii ni box ama hii ni nyumba?
Na nimekwambia siwezi. Ai.
Umeona umeingia kwa box.
Unadhania ni mimi ni kama wale wasichana wenye wakikuja hapa tu hivi nini?
Wasichana wa gani? Usiniletee mdomo mimi. Wacha kuniletea mdomo kwangu.
Mimi hauniwezi mimi.
Huwezi vaa hivyo nguo imekutoa vizuri alafu niambie umekuja kutafuta mwanamke mwenzako.
Kama Lensa yuko. Yaani hivyo ndio vile unafanya marafiki wote wa Lensa wakikuja hapa hivyo ndio vile unafanya.
Kwani mlikuwa mnataka kufanya nini na Lensa? Ndio ukuwe smart hivyo. Si unajua tu kitu ulikuwa unataka. Mimi usiniletee.
Ati kitu nilikuwa nataka.
Kama unataka unaambia mtu, mimi nasikianga fununu yako wewe ni moto wa kuotea mbali. Wacha nimekuja Lensa yuko.
Ati moto wa kuotea mbali.
Acha kuniletea mdomo.
Hata kama ni moto wa kuotea, hata siwezi hata kidogo.
Kama huwezi siuende.
Ai.
Mbona unakuja hapa jioni?
Si ndo naenda, kwani lazima nikae hapa?
Wacha kuniletea.
Mimi nilikuja kwa Lensa na kama Lensa yuko siwezi kaa hapa. Ati unaniambia ati nikukaribie.
Huwezi kaa hapa kwa nini? Wewe unajua kitu umetaka, umeshajua nimesha kujua.
Kwani wasichana wote wenye wanakuja hapa wote wanawashika?
Siwezi, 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 sitaki. Wacha kuniharibia ndoa.
Mimi siwezani na wewe hata kidogo. Mimi hata unipewe bure siwezi chukua.
Umekuja kuniharibia ndoa.
Ndoa gani? Hii ni ndoa hii.
Mbona umevaa nguo yenye imekatwa katwa?
Ati ni ndoa. Ndoa gani hii maisha? Kwanza hata nimeshangaa hii ndio maisha yenye Lensa anakaa. Hii ndio life maisha, hii ndio maisha.
Wewe kwani wewe unakaa life gani? Unaweza pima hii nyumba na hiyo longi yako yenye imeraruka.
Mimi hata Lensa akiwa pale nje hata sikujua. Hata akitembea nje sijawahi jua.
Unaweza pima hii nyumba na hiyo longi yako.
Kumbe hiyo ndio nyumba huwa anakaa. Sijawahi jua.
Wacha kuniletea mdomo mimi.
Ai. Kumbe ule Lensa msichana mrembo hivi anakuja maisha kama hii.
Hii nyumba mimi. Ndiyo maana umesikia fununu.
Sikujua hata.
Ati wanaozi wanawake wote wanaangalia pesa.
Mwanaume kama hivi, mwanaume kama huyu.
Kama wewe uko na mwanaume mgani?
Eh? Kwani niko na rafiki aina?
Mbona unakuja kutafuta ya Lensa?
Angalia nyumba.
Unakuja kunitafuta.
Yaani hii ndio life ya Lensa anakaa.
Mbona unaniuliza unakuja kukua sexy?
Surely.
Madam, toa hiyo mchezo yako hapa. Peleka hiyo ujinga yako kwenyu.
Hadi mpaka aerial na hakuna TV.
Hakuna TV kitu gani?
Surely.
Unajua hiyo TV? Hii nyumba iko na underground madam, tumia akili underground.
Sasa hiyo ati underground.
Kuna stairs zinaenda chini. Huwezi jua juu sisi hatutaki misororano.
Ah, mimi hata kama ni maisha ya ndoa afadhali nikae single.
Usiniletee mdomo.
Ati hii ndio marriage hii.
Kuwa hata ya beseni wachana na ya ndoo.
Hii ndio marriage hii.
Hiyo ni marriage kitu wewe umeolewa.
Hii.
Acha kuniletea mdomo.
Angalia kitanda. Ha? Sasa unarusha maneno.
Unakuja hapa unanitaka, unaniambia unanitaka.
Mimi hauniwezi. Ndio nakwambia mimi hauniwezi.
Unanitaka na utanipata.
Hauniwezi mimi nakwambia hauniwezi.
Unanitaka.
Ati nakutaka. Ha?
Unanitaka na nimekataa.
Si wewe ndio ulikuwa unajileta hapa tunanishika mkono nadhania mimi ni wale wasichana unaweza washikashika hivyo na waingie.
Sina kuzika mkono nione vile hujapaka mafuta vizuri. Kwani unadhani nakupezika mkono aje?
Angalia. Acha niende zangu mimi hata hakuna haja ya kuongea na wewe.
Wewe enda zako.
Ai.
Sijui hata naongea na jini.
Acha naenda kuongea, hata naenda kuuliza rafiki yangu ati huu ndo mwanaume uko nayo. Ai.
Badala ukuje tu mtu akuexplainie kitu ya maana una ufikiri.
Kitu gani unataka kuniexplainia na ushaanza kunishikashika mkono? Ati niende nikae, ati unaniguzaguza paja hivi ni wa nini?
Kwani hiyo mkono ni ya kushika? Hiyo mkono ngumu ni ya kushika. Hiyo ni mkono ya kushika. Hiyo ni mkono ya kushika hiyo. Unajua mikono ya kushika, unajua nimeshika mikono gani?
Mimi hata hakuna haja kukuja kwa hii nyumba kama Lensa yuko.
Wacha kuniletea mdomo.
Naweza hata ati mdomo.
Wacha kuniletea mdomo, enda kwenyu, enda mahali unaenda, sijui kujui.
Mimi hauniwezi. Naenda kwani kuna nini?
Sio unaletea tu makisirani hapa kwangu.
Ai.
Unakuja hapa mtu anakuexplainia vimalianza menene.
Kuni explain ya nini?
Wacha kuniongelesha. Kama unataka hiyo kitu unataka kuja ulale, wacha kunipigia mdomo.
Kaa hapo. Kitu gani nataka? Hai.
Sina wajua.
Ati hii ndio life rafiki yangu anakaa?
Umeshasikia story.
Story gani?
Kwenda huko. Usiwahi kuja hapa hata kama Lensa yuko.
Nimeenda na sitarudi na sirudi.
Unaniletea mdomo na mimi sikutaki.
Kwenda huko.
Nikwende wapi na niko kwangu? Si wewe ndio ukwende.
Kaa hapo kwako basi.
Wewe ndio si uko kwa wenyewe. Si uende huko.
Nimeenda. Si nimeenda.
Unakuja hapa na longi imekusika ati nisikuambiulize muombe nini?
Kwani huu Lensa wako huu hakutoshi.
Wacha kuniambia.
Kwenda huko.
Kama wewe ni rafiki ya Lensa mbona unakuja ukiwa sexy? Sitaki kisirani, shetani mkubwa.